Katika mikasa ya aina hii. Wafanyi biashara wa gesi eneo la Mlima Kenya wameelezea wasiwasi kutokana na kuwepo na bidhaa za kiwango cha chini zinazowekwa kwenye mitungi ya gesi, hali ambayo wanasema imechangia kuzuka kwa visa vya mioto katika maeneo ya biashara pamoja na makazi ya watu. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Kamau wametoa wito wa kuendeshwa kwa msako ili kuwanasa wafanyabiashara wanaowauzia Wakenya bidhaa hizo na hivyo kuhatarisha maisha yao.
Chukua 40 seconds ama 50 seconds kuvaa hizo PPE. Yes, ũguo. Ndukae gũthiĩ upright tondũ nĩ ũgwĩka atĩa? Angalia wind, si ndio? Anaangalia direction of the wind. Alafu anatoa nini? 7. Yes, gonga gonga. Gonga kabisa. Mwenyewe alienda. Moto imefanya nini? Imeto.
Utafanya hivi.
Imagine sasa wewe umeweka gas mitungi kama 50 zikiwa na gas kwa store fulani, ni sawa? Haya, ile rumu iko next ni hoteli. Moto imetokea saa 9 za usiku. Can you imagine what will happen?
Ajali mingi tunapata kwa hizi biashara za gas ama kwa mitungi ya gas nyumbani zinaletangwa na vitu kama pipes, burners na regulators zenye customers wananunua, hata wananunua kwa watu hawajui wanauza nini. Ye bora ameambiwa hii burner nitakuuzia 100, 200, 250, yeye hataki kununua burner original.
Kuna shida moja ambayo inatokea na ambayo iko ya watu kutumia accessories ambazo haziko sawa. Unapata burner yenye inatumiwa na meko, regulator, pipe.